Nashukuru sana kwa kujitokeza kwenu, maana mwenzenu katika uchaguzi huu nilijifunga nira ya kuwa sauti na mtetezi wa walala hoi. Sina imani kama tulioko hapa hakuna mlala hoi. Na mfano mdogo tu hivi, akashuka malaika hapa akasema mwenye 100,000 anakwenda peponi, wangapi watakwenda?
Wachache.
Yaani ukiwa na 100,000 unakwenda peponi, wangapi hapa watakwenda peponi?
Wachache.
Wengi tutabaki.
Wachache.
Sasa kama utabaki, maana yake wewe ni mlala hoi kama nilivyo mlala hoi mimi. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Lakini pia nimechukua fursa hii kwa sababu sikupata bahati ya kuja katika masiku yaliyopita kuja kutoa shukrani kwa wakazi wa Tunduru. Kwa nini natoa shukrani? Chama chetu kilipata usajili wa kudumu mwaka 2002. Mwaka 2005 marehemu mwenyekiti wetu wa kwanza Mchungaji Christopher Mtikila aligombea urais. Na kwenye rekodi za tume ya uchaguzi iliyofutwa, katika maeneo ambayo alipata kura nyingi zilizoongoza hata mgombea wa CCM ni Tunduru. Iko kwenye rekodi. Kwa hiyo nakushukuruni sana kwa rekodi hiyo, mlimpa heshima mwenyekiti wetu marehemu Christopher Ruben Mtikila. Na mimi ndio maana nikasema nije kwanza nikushukuruni, alafu nipite katika mapito yale ambayo alikuwa akipita muasisi wetu. Saa ya ukombozi. Tunaposema saa ya ukombozi, hatuna maana ya ukombozi wa uhuru. Uhuru tulikwishapata 961. Tunazungumzia uhuru wa kifikra, uhuru wa kiuchumi. Ukombozi huo ndio ambao tunauzungumzia leo, ukombozi wa kifikra, ukombozi wa kiuchumi. Ninatambua kwamba katika mji wenu huu umetawaliwa sana na wafanyabiashara, nadhani ndivyo. Lakini mimi katika kupita kwangu na muda niliokaa hapa kama masaa mawili toka nilipofika, nimegundua Tunduma hakuna wafanyabiashara, bali kuna wachuuzi na wajasiriamali. Kwa nini nimegundua hilo? Ni nani anyooshe kidole aliwahi kuleta mzigo akapata msamaha wa kodi wa bilioni 1? Yupo hapa? Kama hayupo, wapo ambao wao wakileta mizigo bandarini wanapata misamaha mikubwa ya bilioni 1, hali ya kuwa mama muuza vitumbua na mchoma mahindi yeye anatakiwa atoe ushuru wa halmashauri. Huku ni kudhulumu haki ya binadamu wenzake. Lakini tumekuja na ilani ambayo imebeba matumaini makubwa ya walalahoi wenzetu. Katika serikali ya Democratic Party, ikiwa Mungu itampendeza na ninyi wenzangu mkanichagua nikaenda Ikulu, mambo ya kwanza nitakayoyafanya, kwanza itakuwa ni marufuku kwa serikali ya Democratic Party DP ya walalahoi kugeuza maiti kuwa sehemu ya pato la taifa. Maiti haiwezi kuwa sehemu ya pato la taifa. Matokeo yake tunawapa kazi viongozi wetu wa kiroho. Kila panapotokea janga tunawaambia waombe Mungu, Mungu atuepushe angalau mvua zinyeshe. Anatuepusha vipi hali ya kuwa sisi tumemkufuru Mungu? Maana sifa ya kuua ni ya Mungu. Sasa kama amechukua kiumbe chake, vipi tutoze fedha ya marehemu? Ama ninyi hospitali mnapewa miili bure? Mkifiwa mnapewa bure?
Hapana.
Kama mnalipa, kwa nini ulipe fedha ya kutoza maiti? Maana yake serikali tunategemea kuiondoa, moja ya mapato yake ni maiti. Akifariki ndugu yako wanaulizana kakaa muda gani huyu? Ana wiki, andika milioni 3 hapo. Hupewi mwili wa mpendwa wako mpaka ulipe milioni 3.
Sio ubinadamu, huu ni unyama usiokuwa na mfano hata kidogo. Serikali yetu, mtu atakapokuwa amefiwa atapewa mwili wake bure, na kwa sababu ni huduma za jamii inaambatanisha pamoja na hospitali, itakuwa ni wajibu wa serikali kusafirisha mwili wa marehemu mpaka nyumbani kwake ili ndugu zake waende wakazike mwili huo na kupumzisha kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyotaka. Kinyume chake leo walala hoi tumekuwa na misiba miwili inapofiwa. Msiba wa kwanza umefiwa na ndugu yako, mpendwa wako, shangazi yako, mwanao, baba yako, lakini kwa sababu unatakiwa ukalipe milioni 3, itakulazimu aidha uuze kisehemu kama una bahati, kama huna ukakope ili ukakomboe mwili wa mpendwa wako. Ukimaliza kuzika, unaanza kulia msiba wa pili wa namna ya kulipa lile deni. Mambo haya hayastahili hata kidogo. Lakini wenzetu hawa bado wakatokwa na utovu wa nidhamu wa kutosha kabisa, wakaja na mfumo unaitwa tasafu. Mzee wangu wa umri huyu anakwenda kupewa 30,000, lakini shurti apewe jembe afanye usafi kwenye eneo la serikali ya mtaa ama atakapopangiwa. Huku ni kudhalilisha na kutweza utu wa wazee wetu, wazee ambao wameitunza nchi hii mpaka sisi leo tunasimama nchi ikiwa na amani, japo amani ya kuvumiliana. Kama wazee hao wangeharibu hii nchi leo tusingekutana hapa tukazungumza, tungekuwa tunakwenda mchaka mchaka. Lakini matunda yao ya kutunza amani ya nchi hii tunayoienzi na sisi vijana ndio leo maana tunasimama hapa. Vipi sisi sasa twende tukatweze utu wao na kuwadhalilisha kwa shilingi 20,000 eti umpatii mzee mpaka afanye usafi ama apalilie eneo la ofisi ya serikali ya mtaa ama atakapokuwa amepangiwa? Ni udhalilishaji ambao kwenye serikali ya Democratic Party utakuwa ni marufuku. Lakini wenzetu hawajaishia hapo tu. Siku hizi mama mjamzito kupata imekuwa laana na si neema. Ujauzito sasa umekuwa laana na sio neema. Mama akipata ujauzito akienda kliniki lazima alipe. Anapokwenda kliniki mimba na miezi 3, ili kumdhalilisha na kumtweza utu wake, ataambiwa aende na vifaa vikakaguliwe. Mimi wakati napata akili mpaka miaka 12 sikuwa ninatambua kwamba mama huwa anakwenda kujifungua mtoto, bali tulikuwa tunaambiwa mama amekwenda kununua mtoto. Leo mtoto wa miaka 6 anajua mama leo amekwenda kujifungua mtoto. Ni matusi na udhalilishaji mkubwa kwa mama zetu. Kina mama ni viumbe wa kuenziwa. Sisi sote tulioko hapa hakuna aliyozaliwa na baba, wote wamezaliwa na kina mama, si ndio? Kama yupo alizaliwa na baba anyoshe mkono nimuone. Kama hivyo ndivyo, ni lazima tuheshimu utu wao, thamani yao, na tuienzi kama jinsi ambavyo wao walitutunza katika matumbo yao mpaka wakatutunza kwa miezi 9 hata leo tukazaliwa. Iweje sisi leo tuliotunzwa kwenye matumbo ya mama zetu halafu tuje tutunge sheria kandamizi dhidi yao? Imekuwa heri mama afe kuliko kutokulipa fedha ya kufanyia operation. Hata fanyia operation mama mjamzito ni afadhali afe. Serikali yetu ya Democratic Party, ikiwa Mungu itampendeza na ninyi wenzangu mkanipa kura za kutosha, itakuwa ni marufuku kutoza tozo yoyote ya mama mjamzito, wazee, watoto wadogo na watu wenye uhitaji maalum, ambao mimi lugha wanayotumia ya walemavu huwa siipendi. Nasema watu wenye mahitaji maalum, hawa ni lazima wapate matibabu bure, kwa sababu hawakuomba kuzaliwa hivyo. Sisi tulio na ukamili tuna wajibu wa kuhakikisha zile haki tunazozipata na wao wanapata sawasawa. Hiyo ndio sifa ya ubinadamu. Wenzetu wameenda mbali. Siku hizi hata kipofu akienda kutibiwa anaambiwa alipe gharama ya kumuona daktari. Atamuonaje hali ya kuwa haoni? Anamuona vipi? Ili mradi ni kutweza utu wake tu. Makundi haya yatatibiwa bure. Na mama mjamzito kwenye serikali ya Democratic Party DP, siku atakayokuwa amejifungua na kuruhusiwa hospitali, Itakuwa ni wajibu wa serikali ya Democratic Party DP kumpa lishe ya mama na mtoto kwa muda wa miezi 3. Kwa nini tumeweka hiyo? Tumefanya utafiti wa kutosha. Kina mama wengi wa Afrika, hasa Tanzania wanaoishi vijijini, acha wale wafunga tai na wala chips mjini. Kina mama wengi baada ya kujifungua hupoteza maisha yao ndani ya miezi 3 mpaka mwaka mmoja, kwa sababu mama amejifungua, anarudi nyumbani, akifika pale atainama nyumba ya pili achume tembele, maana hali ni ngumu. Baadaye atajitwisha mzigo wa kuni aufuate polini alete nyumbani, hali ni ngumu. Akimaliza afuate maji, huku ukijua kabisa kuweka kiumbe chako tumboni kwa muda wa miezi 9 sio kazi ndogo. Mwili wa mama unakuwa umechoka sana. Tukasema apewe lishe ya miezi 3, na hili linawezekana kabisa kabisa. Ili mama katika siku 90 ni lazima mwili wake utakuwa umekaa katika wasifu ambao Mungu alimuumba nao. Lakini mtoto ukimpa lishe bora kwa siku 90 unamtengeneza kuwa na akili. Leo ukipita katika mitaa yetu, katika miji yetu, watoto wenye mtindio wa ubongo wamekuwa wanazaliwa wengi sana, na hii ni kwa sababu mtoto anakuwa na miezi 3 mpaka 5 ameanza kuwa na mawazo ya mtu mzima, maana hana uhakika wa kupata uji, mzazi wake hana hiyo fedha. Kwa kidogo akifika miaka 10 tayari ana mtindio wa ubongo. Ni lazima tutengeneze mazingira ambayo yatawafanya watoto wetu wakuwe na afya pamoja, afya ya mwili na afya ya akili. Nataka nikuambie ndugu zangu, ukidhibiti sawasawa mapato ya bandari na utalii nchi hii peke yake yanatosha kuhudumia huduma za jamii. Polisi watalipwa mishahara yao mizuri, manesi, walimu, watumishi wa umma wote watapata mishahara kwa huduma hizi mbili. Hatujagusa madini, hatujagusa gesi, hatugusi korosho, hatujagusa tumbaku ya kule Tabora, hatugusi pamba wala hatugusi kahawa. Mbona Rwanda hawana chochote kile? Hawana madini, hawana mgodi, hawana chochote kile. Mbona wanatuzidi uchumi? Halafu sisi bila aibu, serikali ya Tanzania inajisifu tumepata msaada kutoka kwa serikali ya nchi ya CUBA, wametusaidia vyandarua pamoja na dawa za kuua mbu. CUBA ni nchi ambayo inajiendesha kwa uchumi wa mua peke yake, mua tu CUBA. Leo wanatusaidia sisi matajiri. Tumelogwa na nani sisi?
Wenyewe tumejiloga wenyewe.
Nani ametuloga sisi? Ukitazama vizuri utaona kabisa namna Mungu alivyoishenesha nchi yake hii ya Tanzania, vito vya thamani, akaweka maziwa na mito mingi itiishao maji baridi, kisha akaweka na madini yasiyokuwako katika mataifa mengine. Maana yake alitaka watu wake tuishi maisha ya neema mpaka siku ambayo yeye ataamua kutunyakua na kutulaki mawinguni. Mbona tunaishi maisha ya tamthilia, haujui sterlingi nani na filamu itaisha lini? Sie tumo tu, tumo tu, tumo tu. Tamthilia toka imeanza ITV inaanza mpaka leo mwaka si wa 20, haujajua sterlingi nani na hii tamthilia itaisha lini. Ndio maisha ambayo sisi tunaishi wa Tanzania. Je, ni kweli sisi tumeumbwa kuishi maisha hayo ama kuna watu wanaosababishia kuishi maisha hayo? Nataka nikwambieni, kule Mara kwenye mkutano kama huu, kijana mmoja akanyoosha mkono akaniambia, wewe unaomba nafasi ya kuchaguliwa kuwa rais. Je, tukikuchagua wewe kuwa rais tutaacha kupigwa na askari? Maana tunapigwa sana. Mimi nimekulia ni polisi, mzee alikuwa askari. Hawa askari mnawaona sio watu wa kuwalaumu, bali ni watu wa kuwasifia na kuwaombea dua. Hivi wewe risasi ikilia mtaani kwako unamwita nani? Polisi eh? Yeye ana roho ya plastiki. Lakini kwa kiapo chake, kwa sababu ameapa kulinda raia na mali zake, raia huyu mwenzetu anatoka kuja kukuhami wewe wakati umejifungia ndani, umepanga na makochi mlangoni. Lakini je, marupurupu na mshahara wake vinatosheleza maisha yake? Mbona unalalamika trafiki ikikusimamisha akachukua 2000 ya bodaboda? Hawa watu Kukupigeni, wanakupigeni kwa sababu wao wanajua nyinyi ndio mmemchagua mtu ambaye anawapa mshahara mdogo na anawanyima marupurupu. Kwa hiyo wanakupigeni ili mkome, na mimi nasema kama hamtabadilika wapigeni mpaka mpate akili. Tandikeni kabisa hao. Vivyo hivyo kwa maaskari madaktari wetu. Iliwahi kutokea daktari mgonjwa apasuliwe goti wakapasua kichwa. Wakasema ni makosa. Hapana, haikuwa makosa. Daktari yule alipasua kichwa aone hivi huyu mtu ana akili ama ana mbegu humu ndani za matikiti. Kwa sababu haiwezekani watu wanaotupa mishahara midogo na marupurupu wao wanazidi kuwachagua. Wana akili sawa sawa hawa. Wakaambizana mpasue kichwa tuangalie. Na watakupasueni sana vichwa mpaka mpate akili. Saa ya ukombozi. Kwa kuiondoa hii serikali madarakani, wapate serikali itakayojali heshima na utu wao na maslahi yao. Hakuna mtu ambaye anapata mishahara mzuri akakuomba shilingi 1000, hayupo. Nani aliwahi kuomba rushwa na mfanyakazi wa benki? Yupo hapa?
Hakuna.
Wanalipwa mishahara mizuri, ndio maana ukienda pale hakuambii nipe 5,000 nikuharakishie huduma. Mbona nesi ukimpa 5,000 anakutoa mtu wa 100 kwa wa kwanza? Anaongezea kipato palipopungua, na anajua anaichukua ile makusudi kwa kujua wewe ndio umesababisha shida ile anayoipata. Halafu siku hizi mnalaumu walimu. Oh, walimu hawafundishi vizuri. Atafundishaje mwalimu vizuri aliyekuwa mshahara wake mdogo? Muda wa usiku wa kutengeneza mitaala ya kufundishia kesho, yeye anapika visheti, anakaanga ubuyu ili akawauzia watoto shuleni.
Hawezi kuwa na akili ya kufundisha. Ana akili ya
Atatengeneza mitaala saa ngapi huyu? Saa ngapi? Walimu wamekuwa wajasiriamali, watoto ndio maduka yao. Tuwaonee huruma hawa, tuwaonee huruma hawa walimu, watumishi wa umma wote. Tutengeneze serikali itakayowaheshimisha. Zamani ilikuwa akipita mwalimu kijijini, watu wote wanasema mwalimu kapita, ana tofauti na mlalahoi mwingine. Lakini leo wote tunafanana,
tena bora sisi.
hakuna cha mwalimu, hakuna cha askari, wote pangu pakavu tia mchuzi. Sasa tunaviziana. Ukiacha dirisha wazi kibaka kuibie, afanye nini sasa? Na yeye toka asubuhi mswaki na maji.
No dawa hii.
Saa ya ukombozi.
Ni sasa.
Ni lazima tutengeneze fursa kupitia rasilimali zetu ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu, ziende zikainue uchumi wa mtu mmoja mmoja. Tufute stakabadhi ghalani, tutengeneze soko la ushindani, makampuni yaje yashindane yenyewe kununua, sio mtu mmoja asiyejua uchungu, asiyejua mateso, asiyejua shida mnazozipata kutunza mikorosho, akae ofisini kafunga tai halafu akupangieni bei. Haiwezekani. Msimu wa korosho ukija, tupeleke godown, makampuni yaje, huyu aseme nitanunua 200, huyu 500, mimi 10,000. Mkulima achague anamuuzia nani. Sio dhambi, sio dhambi Mungu kuleta mazao yale akayaweka mikoa ya kusini, sio dhambi, sio dhambi kabisa. Lakini si dhambi pia hata gesi kuileta kusini. Nani hapa anatumia gesi? Wote ni kuni. Halafu wazee wetu wakizeeka macho mekundu, oh mchawi, mumchomee nyumba. Mnawaonea hao wazee. Fikiria mtu anazaliwa anasomea kibatari kinatoa moshi mpaka anafika miaka 70 80 kama huyu mzee, macho atakuwaje meupe? Na yeye anaishi kwenye nyumba ambayo ili aone lazima awashe moto, lazima macho yataharibika kwa moshi. Halafu mnamzingira, mnasema oh, mzee macho mekundu mchawi. Laana hii mtaijibu nyinyi na wanaoisababisha. Tulipopata uhuru mwaka 61, Tanzania ilikuwa ina watu.
Kula yangu nimepata.
Tanzania ilikuwa ina watu na binadamu,
Bila kujiachia. Bila kujiachia. Bila kujiachia.
lakini
Uko live.
tulipowapa wenzetu mamlaka ya kutawala nchi hii, wakapata sifa ya uungu, wakatuweka katika makundi mawili, wakajiita wao binadamu, sisi ni watu. Tena nasikia siku hizi wanasema lile bango, kazi na utu, sio kazi na ubinadamu. Mimi nimesoma vitabu vingi, sijawahi kusoma kitabu cha haki za watu, sijawahi, na sijawahi kusoma kitabu chochote cha dini. Mimi ni Muislamu, nasoma Biblia, nimesoma vitabu vya Budha, nimesoma Shinto na vitabu vinginevyo. Sijaona popote Mungu ameumba watu. Mungu ameumba binadamu. Maana sisi sote tuna sifa sawasawa chini ya tumbo hili la mbingu, si ndivyo? Hawa watu kawaumba nani? Na mjue kati ya binadamu na watu kuna utofauti, na tofauti yao ni hii: binadamu wana sifa ya kula wanachokitaka, lakini watu wanakula wanachokipata. Kukipata ni jirani na kukikosa. Bahati nasibu huyu mzungu kalala wapi? Kukipata ni jirani na kukikosa, lakini ukila unachokitaka maana yake una uhakika wa kula milo mitatu. Nani hapa ana uhakika wa kula milo mitatu hapa? Hakuna, eh? Maana yake ni nini? Wenzetu wakaamua kutufanya wao wawe binadamu, sisi tuwe watu. Nilipokuwa Mara kule, mtu mmoja akaniambia, huku tunakanyagwa sana na tembo, utatusaidiaje ukiwa rais? Nikawaambia mwaka mmoja kuna mzungu alikanyagwa, mzungu binadamu pale Mikumi. Dunia ilitikisika, mzungu Mwingereza amekanyagwa na tembo. Magazeti na TV zikatangaza. Ni watu wangapi wanakanyagwa na tembo? Kwa sababu wewe mtu hata ukifa, binadamu hawezi kuona uchungu hata kidogo. Na ndio maana ukienda kwenye hospitali zao, daktari kabla hata hajakupa panado, daktari wa binadamu umeshapata nafuu, nenda kamkute daktari wa watu. Mtu yuko tabani, msogeze huko. Wewe mbona anatapika wewe? Hebu fanya usafi hapo. Manyanyaso kwa sababu huna thamani yoyote katika ardhi hii. Ndio maana mimi nikajifunga nira ya kuwa sehemu ya msemaji na mtetezi wa haki za walalahoi.